Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wapendwa watazamaji wa kipindi chetu au chaneli yetu ya Assunnatu Online TV, tunaendelea kuweza kusaidia kutoa masomo ya matatizo ya magonjwa mbalimbali. Leo tutaangazia namna kwa wale ambao wana matatizo ya ugonjwa wa kisukari, ni namna gani basi wanaweza kujisaidia kama huduma ya kwanza hapo walipo. Na kwa kwanza basi tunasema kisukari ni ugonjwa unaotokana na matatizo ya mfumo wa uyeyushwaji wa chakula ndani ya mwili. Ukosefu au upungufu wa kemikali inayoitwa insulin husababisha ongezeko la sukari inayojionyesha kwa kiwango kikubwa katika mkojo wa muathirika. Waathirika wengi wa kisukari ni wale walio na miaka 40 na kuendelea, matajiri, watu wanaopenda anasa na starehe, watu wasiojishughulisha na kazi za kutumia nguvu au mazoezi, wasio na ratiba ya nyakati za chakula na wanaopendelea kula vyakula vilivyotengenezwa kwa kuongezwa sukari. Kongosho ambacho ni moja ya kiungo ndani ya mwili, kazi yake moja kubwa ni kuzalisha homoni ya insulin inayobadilisha sukari kuwa nguvu za mwili na sukari ya ziada kubadilishwa katika wanga kwa ajili ya kuhifadhiwa mwilini kwa matumizi ya baadaye. Sasa tumeshaona kwamba kwa mazoea yaliyokuwa kabla, wale watu wanaofikia miaka 40 na kuendelea, au matajiri wenye hali zao, au watu wanaopendelea anasa na starehe, na wale watu ambao wasiojishughulisha na kazi zile ngumu kwa kutumia nguvu au kutokufanya mazoezi, hawa ndio mara nyingi sana ni rahisi sana kwao kupatikana na matatizo ya kisukari. Lakini leo yapata hata watoto wanaozalika wanakuwa na tatizo kama hili. Hii inatokana na mfumo wa sasa, watu kupendelea kula vyakula vile ambavyo vimesindikwa. Lakini ukiwa na mazoea ya kula vile vyakula vya asili visivyosindikwa, yaani havina kemikali, wewe si rahisi kwako kupatikana na matatizo haya. Na kwa watoto wachanga basi wanaozaliwa, ni vile vyakula anavyokula baba na mama vikiwa na kemikali zaidi, ikaenda kutungwa mimba, basi mtoto huwa anachukua zile chembechembe za vyakula ambavyo wazazi wake walikuwa wakivitumia. Dalili kubwa za mtu mwenye kisukari, mpendwa mtazamaji wangu hapo ulipo, kama unafuatilia somo hili au ukiwa unafuatilia somo hili, dalili zitakazozitaja hapa ni dalili ambazo zinampata mtu ambaye ana ugonjwa huu wa kisukari. Dalili ya kwanza ni kukojoa mara kwa mara, kupata haja ndogo mara kwa mara. Hii ni dalili ya kwanza. Na dalili ya pili, hutokea mtu akajihisi njaa wakati wote, hata kama dakika mbili ametoka kula na akawa ameridhika na kile chakula, muda si mrefu anahisi tena njaa. Dalili ya tatu kwa mgonjwa wa kisukari, huwa anasikia kiu ya maji mara kwa mara. Hii pia ni dalili miongoni mwa dalili za mtu mwenye kisukari.
Na dalili nyingine ni kupunguza uzito wa mwili. Mtu anapoandamwa na maradhi ya kisukari huanza sasa mwili wake kupunguza ule uzito. Dalili inayofuata ni kujisikia kuwashwa kwa ngozi ya mwili. Wakati wote wewe unajisikia kujikuna katika mwili. Na dalili inayofuata kupata mgonjwa wa kisukari akakojoa kitandani, hasa watoto. Kwa kawaida watoto kwa ule utoto, kutokana na michezo mingi, huwa kukojoa hasa kitandani huwa kuna koma anapofikia miaka 3. Kuanzia anapozaliwa mpaka kufikia miaka 3 hupata akawa na hali hizi za kukojoa. Hiyo huwa haingii katika hali ya maradhi ya sukari. Lakini baada ya hapo inapatikana mtu anakojoa mpaka anapofikia msichana au mvulana. Hii huwa ni dalili ya kisukari. Na wakati mwingine mgonjwa wa kisukari hujihisi kuchoka kwa mwili na akili mara kwa mara. Hizi ni dalili za mtu ambaye anatatizika au anatatizwa na maradhi ya kisukari. Kwa kawaida katika mwili wa mwanadamu sukari kiwango chake kwa vipimo inatakiwa iwe kuanzia kiwango cha 4 mpaka 8. Kiasi ambacho akiwa na sukari mwilini ikapimwa ikaonekana ni 4, 5, 6, hizi ni hali za kawaida. Hii ni hali ya kuwa normal. Kiasi ambacho akiwa na 5, 4, 6, akiwa na 4, 5, 6 mpaka 7, ili vile vyakula vingine atakavyokula viongeze hiyo sukari kuweza kufikia kiwango hicho. Lakini ikizidi 9, 10 na zaidi mpaka 30, hii huwa ni hali ya hatari. Katika kumsaidia sasa aweze kuishi maisha ya kawaida mtu mwenye tatizo kama hili, kwa jinsi hiyo matibabu haya au huduma hizi ambazo tutakazozitaja zinaweza zikamsaidia mtu mwenye tatizo hili la kisukari kipindi chote cha uhai wake wa ugonjwa. Lakini anashauriwa afate mashauri ya madaktari kutokana na pale tu atakapokwenda kupimwa akagundulika kuwa ana matatizo ya sukari. Na wanashauri wataalamu kwamba mgonjwa wa kisukari, ili sukari yake iweze kuonekana vizuri katika mwili, ni aende akapime asubuhi kabla hajala kitu chochote. Njia ya kwanza ya kuweza kumsaidia, utachukua majani ya mti wa mwembe. Haya majani ya mti ya mwembe yawe ni yale ambayo bado hayajakomaa, kwa maana majani machanga ya mti wa mwembe. Haya majani ukishayapata, wakati unayachuma, nafsi itakwambia tosha. Hichi ndicho kipimo. Hata kama utachuma kiasi ambacho ni cha kujaza mkono, ukaihisi nafsi yako inakwambia kwamba tosha, zile hisia, kwa sababu wanadamu tunazo hisia tano katika mwili: kuona, kusikia, kunusa, kuonja na kugusa. Hizi ndizo hisia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia wanadamu. Sasa kwa hisia hizo zitumie hapo kwamba kiasi hiki cha tosha. Utachukua haya majani, utakwenda kuyaloweka ndani ya maji safi na yaliyo salama kwa muda wa masaa 12. Uyaloweke ndani ya maji majani haya, kisha uyakamue haya maji, kwa maana ya kwamba si vibaya hata ukayachukua yale majani ukayaponda ponda yakawa teketeke kama uji, alafu ukatafuta maji safi na salama uweke katika ujazo wa maji ya lita 2.5. Ujazo wa maji lita 2.5. Na uyaroweke hayo majani yakiwa vile vile mabichi bila kuchemsha, lakini sharti maji yawe safi na salama.
Uyaloweke haya majani kwa muda wa masaa 12. Baada ya masaa 12 utayachuja, kisha utaanza kutumia kwa kunywa nusu glasi ya maji yaliyokamuliwa mara tatu kwa siku, na ujazo unywe kiasi cha glasi moja asubuhi, ikiwezekana kabla hujala chochote, na mchana baada ya chakula, na usiku baada ya chakula. Tahadhari ni kwamba ukinywa dawa uchukue masaa 2 kuanzia saa 1:30 mpaka masaa 2 ili uweze kula chakula kama ni wakati wa asubuhi. Na wakati wa mchana kwanza ule, alafu baada ya masaa 2 ndio unywe hiyo glasi ya dawa. Hali kadhalika na usiku ule kwanza, alafu baada ya masaa 2 ndio ule unywe dawa. Njia ya pili, unaweza ukachukua hayo hayo majani ya mwembe ukayakausha kivulini. Hayo hayo majani ya mwembe laini ukayakausha kivulini. Baada ya kukauka vizuri, unayasaga, unapata ule unga laini. Ule unga laini uutunze kwa matumizi yako ili kuondoa ile karaha na adha ya mara kwa mara kuwa unakwenda kutafuta majani ya mwembe. Sasa basi, utapima ule unga wa majani ya embe uliyoyakausha vijiko vya idadi ya witiri kuanzia 3, 7, 3, 5, 7, 9 mpaka 11. Utachukua vijiko hivi vile vidogo vya chai, au njia rahisi zaidi, hiyo nafikiri itakuwa ni ndefu zaidi. Njia rahisi zaidi, huu unga wa majani haya ya mwembe utayatumia kwa maji uliyoyachemsha. Utachota kijiko kidogo cha chai, kile kidogo cha kuchotea sukari kwa ajili ya kukorogea chai. Ujazo ule wa kijiko utakoroga ndani ya maji kiasi cha nusu glasi. Maji haya yawe na fukuto kidogo. Utatumia kijiko cha chai katika maji nusu glasi mara tatu kwa siku, kwa maana ya asubuhi kabla hujala chochote, alafu masaa 2 ndio utakula chakula, na mchana utakula kwanza, baada ya masaa 2 utakunywa dawa, na usiku utakula kwanza, baada ya masaa 2 unywe dawa. Sharti haya maji glasi moja yawe ni maji yenye fukuto. Utachota kijiko kimoja kidogo cha chai, ujazo wa unga wa majani yale uliyoyakausha na kuyasaga kuwa unga ya mwembe, yale malaini, yale machanga. Kwa kutumia hivi inaweza ikawa sababu ya wewe kupunguza hiyo hali yako ya maradhi ya kisukari. Wabillahi tawfiq, wa ila huna natawaqaf. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.